Simba Sports Club kupitia viongozi, kupitia ambaye ni mwenyekiti wetu ambaye ni Gustavo Mangungu atatupa taarifa rasmi mechi kama ipo au haitakuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini yote kwa yote sisi kama mashabiki wa Simba, kama afisa habari wa Simba Burudani, tunatamani mechi iwepo ili tukipige, tujue nani bingwa, nani sio bingwa.
Mm. Mm.
Yes, kwa hiyo wote tumekimbiana muda mrefu. Kwa hiyo sisi tunachokitaka mechi ifanyeje?
Mm.
Ipigwe. Hili ndio lengo letu. Hatuna jengo lingine zaidi ya hilo.
Mbona kama vile taarifa ilipotoka na Yanga wakisema kwamba watacheza tarehe 25, kama mashabiki wa Simba vile mlinyong'onyea.
Hakuna shabiki yote wa Simba ameweza kunyong'onyea kwamba taarifa imetoka kwamba Simba yanyong'onyee kwamba sisi tunamuogopa Yanga.
Mm. Eh.
Hapana.
Mm.
Hatuwezi kumuogopa Yanga sisi.
Kafunga mara ngapi?
Tunamtaka, ametufunga mara tatu mfululizo.
Mm.
Ushaelewa vizuri?
Mm.
Hatukatai kwa sababu sisi hatukuwa bora.
Mm.
Lakini Simba msimu ni bora sana.
Mm.
Yaani ukizungumzia Simba sasa hivi tuseme ni Simba ambayo msimu jana haikuwepo, msimu miwili nyuma haikuwepo kama hivi sasa. Kwa hiyo Simba ambaye hii imetengeneza kikosi mpaka Simba unaizungumzia mpaka sasa hivi amemaliza nusu finali kombe la shirikisho na nini, amemaliza finali kombe la shirikisho juzi, amefika mpaka sasa hivi kuna nafasi ya pili anabato na Yanga. Alafu utasemaje Simba sisi tunamuogopa Yanga?
Mm.
Sisi aje uwanjani tukipige tujue nani bingwa msimu huu NBC Premier League. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema taarifa itakayotoka kwenye uongozi wetu, tunatamani mechi ipigwe tarehe 25 tujue hatima ya mnyama kuchukua bingwa itakuwa vipi.
Lakini pale ndio mtakuwa mmemaliza mechi zenu hizo mbili dhidi ya Ken Gold pamoja na Kagera, na ile ndio itakuwa ni kama fainali ile.
Yes. Ya hiyo itakuwa finali kutokana na kombe la NBC litakuwa Benjamin Mkapa.
Mm.
Kwa hiyo pale tutajua hatima ya mnyama itakuwaje.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunachoomba, kama wao wamesema wanakuja kwenye mechi, sisi ni nani tusio kwenye mechi? Kwa hiyo tunachokiomba kama uongozi wangu wa Simba Sports Club kupitia Gustavo Mangungu, mechi ache ruhusu ipigwe tarehe 25, tuone mbivu na mbichi itakuwaje.
Mm.
Sisi ndio lengo letu.
Hiyo ndio lengo lenu hilo.
Sisi ndio lengo letu.
Mm.
Acha wao wazungumze kwa tunaogopa, hatukatai wao kwa sababu tufunga mara tatu mfululizo, hatukatai wao ni bora kuliko sisi. Basi siku hiyo ndo tutajua msimu huu Simba ni bora au Young Africans ni bora kuliko sisi.
Mm.
Tutawaonyesha kwamba sisi tukoje msimu huu.
Ni kama vile sasa hivi game imebadilika sasa hivi. Mashabiki wa Yanga sasa hivi ndio wana vibe, lakini wa Simba ni kama vile wametulia tuli.
Shabiki anaogopa mpinzani kuja mbele yake, huyo ni tuseme ni shabiki ambaye kidogo yuko tofauti na sisi.
Mm. Mm.
Sisi tunatamani mechi ipigwe.
Mm.
Ushaelewa vizuri? Kwa sababu ukiangalia haya institution ambayo yameingia matatizo mpaka hapa karibuni ya Young Africans pamoja na Simba, mara mechi itoke tarehe 8 haijapigwa, ije tarehe 15 isipigwe, tarehe 25 pia isipigwe, itakuwa mpira wetu tunatengenezea mazingira magumu sana. Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi baadhi ya viongozi wamejiuzuru.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukiangalia matokeo ya Yanga walisema kwamba viongozi ya bodi ya TFF wajiuzuru, ambao ni ambaye nani mtendaji mkuu pamoja na mwenyekiti wameshajiondoa.
Mtendaji mkuu na mwenyekiti. Mm.
Na kujiondoa sijajua sababu nini mpaka wamejiondoa. Ushaona vizuri? Aidha ni usindikizo la Young Africans kwamba wajiondoe, na ndio hicho kitu ambacho mpaka sasa hivi mashabiki wa Simba kinatutesa, kwa sababu leo hii shabiki wa Simba utapeleka, yani unasema kwa tunakucheza mechi lakini tayari kwamba Yanga ndio ameshindikiza mechi ifanyeje? Ichezwe. Na sio bodi ya ligi, kwa sababu bodi ya ligi ni kwamba yani wao wanasikiza Young Africans. Ushaona vizuri? Sisi tumeumia, kusema kweli. Hakuna shabiki wote wa Simba ambaye hajaumia. Yaani tumejiuliza vitu vingi.
Umeumia kwenye nini sasa?
Yaani sisi tunachoumia kwa kitu gani?
Kwenye mechi kutokuchezwa hii jana.
Yaani kutokucheza kwanza tumeumia kwanza mechi ilichezwa jana.
Mm.
Kitu cha pili mpaka najiuliza kwa nini viongozi wajiuzuru, mmoja akimbie?
Mm.
Yaani ndio mpaka sasa hivi najiuliza kwamba Young Africans ndio wanaongoza mpira wa Tanzania au ni nini?
Eh.
Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi kwamba wao wanaweza kufanya chochote kwenye kamati ya bodi ya ligi.
Mm.
Wao wanaweza kufanya kitu chochote.
Mm.
Kwamba wakisema tunataka mwamuzi huyu, mwamuzi atawekwa. Tunataka hii timu tuifunge, kwamba itakubali wafungwe.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi watu tumeshangaa.
Mm.
Juzi Almas Kasongo amesimamishwa na Karia kwamba simama, ushaona vizuri?
Mm. Mm.
Tulia kwanza, hizi ambazo zinaendelea kwanza drama zifanyeze ziishe.
Mm. Mm.
Akaja huyu nani Mguto kaji kakimbia.
Nani Mguto? Mm.
Lakini yani mpaka najiuliza kwa nini? Yaani Godi, nikwambie tu kweli.
Mm. Mm.
Kusema kweli sisi kama mashabiki wa Simba tumeumia. Yaani kitu ambacho kimetokea
Kwamba mmeumia Mguto kuondoka, mmeumia Kasongo.
na Kasongo pia kutoka. Yaani mpaka sasa tunajiuliza vitu vingi.
Eh. Mm.
Why, kwa nini?
Kwani wale mlikuwa muone makasoro zao?
Kwa ile ambayo lilitokea ile sekeseke ambayo ilitokea hapa katika
Bodi, yani mimi kwa sababu zao mimi sikuwa sijui. Sikuwa wala sioni, kwa sababu ukiangalia au Young Africans ambao wanalalamikia viongozi wa TFF ndio wamechukua bingwa mara tatu mfululizo, wakiwa viongozi ndio wale wale. Ushaona vizuri? Hao Young Africans ambao wanalalamikia nani, wanasema kwamba hawajalipwa pesa zao za kombe shirikisho, ndio hao ambao wameongoza mpaka Young Africans akachukua bingwa mara tatu mfululizo. Kwa hiyo mimi sikuona makosa hayo kwa wapi, ingawa makosa yapo ya kiuamuzi madogo madogo, of course yapo, hatukatai. Tunaangalia mfano ukiangalia mpaka sasa hivi nani, Simba tumefanya vizuri wa mechi za kimataifa. Ukiangalia Young Africans kafanya vizuri mechi za kimataifa. Ukija kwenye ligi Young Africans kafanya vizuri, Simba tumefanya vizuri pia. Ukija CECAFA, michuano ya kimataifa, Taifa Stars umefanya vizuri, umefika mbali zaidi. Kwa hiyo of course mimi sikuwahi kuona matatizo yao, kwa sababu wote ambao wengine wamejiuzuru, wengine ambao wapo sasa hivi ndio wamefanya mpira wetu mpaka sasa hivi huko unajulikana.